Ehe.
Taarifa fupi ya ujenzi kwa Mheshimiwa mgeni rasmi UWT Taifa CCM leo tarehe 22 mwezi wa 8 2023. Moja, utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Tura tuna furaha kubwa kukuona umekuja kututembelea na kukagua mradi wetu wa ujenzi wa miundombinu ya kidato cha tano wapatao 487 walioanza kuripoti rasmi tarehe 14 mwezi wa 8 2023. Karibu sana.
Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe wote, tunatoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, Ofisi ya Rais TAMISEMI, RC Tabora, DC Uyui, Mkurugenzi Uyui, Afisa Elimu Sekondari Uyui, kipekee Mheshimiwa mbunge na diwani pamoja na viongozi wote ngazi zote kwa namna mnavyoisaidia shule yetu kupata miundombinu bora na ya kisasa, hali ambayo inaleta chachu kwa kujifunzia, kufundishia kwa wanafunzi na walimu, lakini pia kwa faida ya kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa, taifa kwa ujumla wake. Pili, mapokezi ya fedha. Moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu kwa mwaka wa fedha 2022/23 ilipokea fedha kutoka halmashauri yetu shilingi milioni 20 na kutoka serikali kuu shilingi milioni 70 kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu mbalimbali kama ifuatayo. A. Ukamilishaji wa mabweni mawili, moja la nguvu ya wananchi na lingine la ufadhili wa kampuni ya tumbaku ijulikanayo kwa jina la JTI. B. Ukamilishaji wa chumba kimoja cha maabara. Roman 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu pia ilipokea shilingi milioni 839 laki mbili tarehe 24 mwezi wa 5 2023 na baadaye awamu ya pili tarehe 30 mwezi wa 6 2023, hivyo kufanya jumla kuu ya fedha yote iliyopokelewa milioni 975 laki mbili kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu ya kidato cha tano kama ifuatavyo: mabweni matano yenye thamani ya shilingi milioni 680, madarasa 10 yenye thamani ya shilingi milioni 260, matundu ya vyoo 16 yenye thamani ya shilingi milioni 35 laki mbili. Tatu, hali ya utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya utekelezaji wa mradi ni kama ifuatavyo. A. Ukamilishaji wa maabara mabweni mawili umekamilika na yanatumika. B. Ujenzi wa miundombinu mipya kwa ajili ya kidato cha tano upo katika hatua mbalimbali kama ifuatavyo. A. Ujenzi wa madarasa 10 umekamilika na watoto wameanza kusomea. B. Ujenzi wa matundu 16 umekamilika, upo kwenye hatua ya mwisho. Tatu. Ujenzi wa mabweni matano umekamilika kwa bweni moja asilimia 100, mabweni matatu asilimia 94, bweni la tano lililochelewa kupokelewa fedha asilimia 70. C. Kiasi cha fedha kilichotumika hadi sasa shilingi milioni 871 laki mbili na kiasi cha fedha ambacho bado hakijatumika ni shilingi milioni 104. Nne, changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya kwanza tuliyokutana nayo kama kamati ni uhaba wa mawe kutokana na jiografia ya eneo letu. Upatikanaji wa mawe ulikuwa mgumu, ulitulazimu kwenda kufuata mawe vijiji vya mbali na eneo letu la mradi. B. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya pili ni maji. Kipindi mradi unaanza, upatikanaji wa maji ulikuwa mgumu sana kabla ya kupata msaada wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kupitia RUWASA. Lakini awali ilitulazimu kukodi gari la boza kutoka mkoani Tabora kwa ajili ya kuchotea maji na kufanya gharama ya mradi kuwa kubwa. Lakini kwa muda huu maji yanatoka hadi mabwenini, watoto wanaoga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa DC ndugu Zakaria S. Mwasasu na viongozi wa RUWASA.
Asante.
Una nini la kushauri?
Elimu oye! CCM oye! Kamati ya shule safi!
Safi.
Kamati ya ujenzi bomba! Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa afya kufika kuonana hapa na nyie ndugu zangu, kukagua mradi huu ambao serikali umeleta hela zake. Mimi kwa majina naitwa Nadra Ghulam Rashid, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia jumuiya yetu ya UWT na mwakilisha mwenyekiti wangu wa UWT Taifa ambaye ndio kiongozi wa msafara huu. Tupo tumeenea kata zote za wilaya hii. Wilaya gani vile? Uyui. Kwa kweli niwapongeze sana sana sana. Yaani nimeshindwa hata la kusema kwa sababu mimi nikifika sehemu mradi siwo, nakuwa kama mbogo. Unajua mbogo?
Lakini hapa nimefika bwana, sina maneno hata ya kusema. Niwapongeze sana, yani karibu serikali nzima ya hii kata, kamati ya shule ya usimamizi wa ujenzi huu, walimu kwa mashirikiano yenu ya pamoja kuhakikisha huu ujenzi yani mnaujenga kwa kiwango kile ambacho kinastahili kujengwa. Hata mtu akija kukagua kwa kweli anaridhika, anajua naam, pesa hapa kweli imeingia. Niwapongeze, nikupongeze sana diwani kwa kusimamia ilani hii yetu. Niwapongeze kwa uzalendo wenu, na pia niwaombe muendelee kuwa wazalendo, maana haya mambo yanakuja mengi tu kwenye serikali hii ya awamu ya sita ya mama kajipanga kutuletea mambo mengi. Na pia ni waasi muwe nyinyi walimu wasimamizi wazuri wa usafi wa mabweni pamoja na shule, kwa sababu hii leo nimeikagua mpya, lakini mtakavyo waeka wanafunzi kukaa bila kuwasimamia, basi itakuja mwisho huu uzuri wake wote utapotea. Lakini matumaini yangu usafi utakuwa wa hali ya juu, hususan kwenye vyoo.